Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Jikubali TV, leo tuko kipande cha Kingugi kwa Mzungu. Tumekuja kupiga story mbili tatu na brother wetu Juma Nature. Saa Nature huyu, kwa nini alipata jina la Saa utalijua hapa hapa, lakini kwa nini wanamuitaga Kiroboto au alijiita? Lakini kwangu mimi ni best performance kipindi hicho akiwa on stage. Mimi ni Mtola Mwana Ngarima, nyuma kamera Fati Mwelu. Kama mara ya kwanza usisahau kusubscribe, kandamiza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbali mbali za leo, kesho na kesho kutwa, kama kawa kama dawa. Shout out, karibu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi, tuko ndani ya studio ya brother wetu Juma Nature Kiroboto huyu. Karibu sana, na huyu ndo Juma Nature. Brother, ni aje?
Bwana, mshukuru Mungu.
Kama kawa.
Yeah. Kwanza karibuni sana nyumbani. Mbona mjasema ugali hamna?
Ah, wewe ni mwenyeji, kwa hiyo unaweza ukatukarimu sisi, sio lazima tuhamasishe sisi swala ugali.
Siwezi kukuwakarimu kwa sababu mmekuja ghafla. Lakini niko poa.
Au sio?
Yeah.
Ah, shukrani sana. Vipi lakini brother, maendeleo yako kuhusu masuala ya muziki, kwa sababu sasa hivi tunaona upo kimya lakini umefungua studio.
Yeah, maendeleo ni mazuri. Hata hiyo studio naona sio hivyo unavyoiona wewe. Vyombo vyote nimeweka ndani kwa sababu gani? Na muda. Kuna watoto wengi sana inabidi niwatoe katika hii game.
Na una vijana wangapi sasa hivi kwenye game?
Wako wengi tu, lakini siwezi kuwataja kwa sababu ni surprise. Hiyo ni surprise. Siwezi nikawatoa watu. Wana muda, inabidi lazima niwapange wawe common. Wakitoka wametoka na matunzo kuliko hata ya kwangu.
Kwa hiyo hao watakuwa kama Nature au watakuwa kama TMK Halisi?
Hawatakuwa vizuri tu. Yaani atakuwa poa sana. Tena unaweza kuta kamzidi na baba, lakini baba hawezi, haiwezekani.
Baba ni baba.
Yeah, ila watakuwa vizuri. Watakuwa vizuri kabisa.
Nini siri ya mafanikio yako brother? Kwa sababu muziki umeacha kitambo sana, lakini hadi leo hii ukisema ni ijaze Da Live, ni ujaze uwanja wa Taifa, unaweza kujaza kuliko vijana wale.
Hapana, ni mazingatio. Mimi nilizingatia. Muziki waliimba wazee wetu wa nyuma kule. Sawa. Lakini mimi nilizingatia. Muziki nilizingatia kupitia wazee. Kama unavyosikia watu wakubwa walivyofanya kazi zao. Na mimi nikazingatia hivyo hivyo. Umeshaniona. Kwa hiyo muziki sio kujimambafai. Muziki ni kufanya muziki. Sawa. Watu ndio wanajua wewe ni mkali au sio mkali. Sio kujimambafai kama wanavyosema wenyewe watoto wa kisasa.
Na ni mzee gani alikuinspire kuingia kwenye muziki?
Ni wengi sana kwa sababu kwanza unaanza Bob Marley na Snoop Dogg Dogg whatever. Hivyo yani.
Tukija kibongobongo sasa hivi brother, game inaonekana game tough na nini, labda unauzungumziaje muziki wa sasa na wa kitambo, upi ulikuwa mgumu sana?
Muziki wa zamani mgumu babu. Hala dingi hela hana. Sasa utafanyaje sasa? Inabidi uingie interior ukutane na raia. Alafu raia ndio atakupa support. Shandele. Lakini sasa hivi support raia wale wale, lakini wanaingia kwenye nani, kwenye mitandao. Vitu viwili tofauti.
Lakini mwamba ulipasua, siri ya mafanikio yako ilikuwaje mpaka ukapasua ukawa king of bongo music?
Game iliyochezwa na P Funk Majani, hakuna mtu ambaye anaiweza Bongo. Hata afanye kitu gani. Sana sana atafanana na Dr. Dre tu. Kwa sababu hii game ilianza kuna umaskini kuwaleta watu kwenye utajiri. Nisikudanganya, ni game kubwa sana. Yeah? Sina kitu kipya hapa cha kuambia mwanangu. Sana sana wasubiri mawe tu. Ndio maana nimetoa nani kompyuta zangu zote nimezitoa nimeweka ndani, si mnakuja. Nikazitoa nikaweka ndani. Nikifolomua hapa shida. Kwa sababu tayari nina elimu. Nimefundishwa mimi na watu wakubwa, wengine washafariki bahati mbaya. Yeah, vitu vikubwa sana nimefanya kupitia hawa watu wakubwa. Kwa hiyo siwezi kwenda kuyumba hivi. Kama ile nani Rocket Ranger. Mimi sio Rocket Ranger, nikikwambia kitu ndio hivyo hivyo. Amini ya kwamba
Na tukizungumzia TMK kitambo hicho tulikuwa tunaiona TMK ambayo iko pamoja, lakini baadaye ikaja kama kugawanyika hivi, kuna waharisi na wanaume family, lakini huku Halisi wewe ulikuwa ni king kwa pale wanaume halisi. Kulikuwa na issue gani ambayo ilikufanya brother ukatoka TMK kama unit, lakini pia ukawa kama Halisi group lako?
mimi niliondoka kwa sababu ya zangu diwani, kaka yangu, si ndio? Alafu sintofahamu, kuna kitu kinaitwa sintofahamu. Lakini baadaye kwa sababu nimekaa na watu ambao wako juu kama kina P Funk Majani. Yaani P Funk Majani anaweza kukutengeneza wewe kwa sababu ya issue aliyokuwa nayo yeye kwanza. Kwa mfano ni kiongozi bora.
Ndio maana aliwatoa Bongo Records wengi sana. Wengi sana. So information ya kwake yeye ipo perfectly. Ndio maana ukaona kuna system ambayo iko tofauti tofauti. Mimi ndio maana umeona nimetulia kwa sababu sitaki matatizo na mtu. Naona bora nikae tu ghetto. Baridi kilo safi.
Lakini upande wa wanaume halisi tunaona wanaume halisi kama mko kimya hivi, ingawa wanaume family nao wako kimya, sema kuna watu kama wawili wana present tunawaona na nini. Upande wenu kuna changamoto ipi hapa?
Okay. TMK haina matabaka. TMK ni kufight tu. TMK haina matabaka, iko vile vile tu. Ukimtaja Temba, Dolo, ukimtaja Keyalamula, ukimtaja Luteni Kalama, Inspector Haruna, Babu Kaena, Juma Nature is the same. Yaani hapa utoki. Ukija kwenye vita, aya tuende vitani. Sababu wote watoto jeshini. Utoki hapa. Kwanza wasisubutu. Mtu yeyote asisubutu Temeke. Temeke jeshi. Usisubutu, iache Temeke kama ilivyo. Ushanidele.
Blaza, una majina mengi sana lakini Kiroboto, wengine Sir Nature, yani una majina kadha wa kadha. Hivi hili Sir Nature nani alikuita kutokana na unguli wako kwenye muziki?
Saa imetokana na mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Raia walisema wewe ni saa. Hakuna mtu ataweza kucheza game na wewe katika muziki. Miaka 100, labda kitu kingine, labda kung fu au bondia ndio utashindwa. Lakini wewe ni saa kwenye muziki wataimba. Lakini bado wewe ni kiboko. Yeah.
Na unaonaje vijana wa sasa kwenye game?
Naona unazingua. Haiwezekani mtu unaenda kutoa picha zako kama Kimarekani, kwa sababu Wamarekani unajua wao wana maisha yao fulani hivi. Unamtoa mtu ana kitambi, mke wako ana mimba, unaweza kumtoa live, watu wanaona, kwa sababu sasa hivi watoto wadogo sasa hivi wanaangalia. Sasa ukiangalia unawafundisha nini? Basi tuvunje shule. Kuanzia sasa hivi shule zisiwepo sasa. Tuishi ki hip hop. Tuone. Ni kosa kwa sababu mimi mtoto wangu namfundisha nini? Basi tutachukua watoto wetu wote tuwapeleke Marekani wakaishi huko huko. Ni shida.
Kwa hiyo kazi nyingi wanazofanya madogo siku hizi wanakuwa kama wanazingua hivi, hawafuatilii maadili ya Bongo Flava.
Nadhani ninapoongea na wewe ushanielewa. Hakuna haja ya kuongea mambo mengi. Ushaelewa tayari. Yeah?
Au nawe watengeneza brother pia wanakuja kwenye kizazi kipya, labda wanatengeneza kwa mtindo upi?
Hapana. Mziki kwa mfano kama mimi siuangalii mziki sana. Mimi na mambo mengi sana ya kufanya ya kikubwa. Wale wadogo wafanye wanachotaka kufanya. Ushanielewa? Mimi siingilii mambo yao. Mambo ya ajabu ajabu sitaki. Kwa sababu nipotoka pakubwa. Kama mifano Mungu amenipa inatosha. Mimi sasa hivi nikikutengenezea mziki na kufundisha tu. Ushaelewa? Sitengeneze mziki wa kijinga. Mimi nakufundisha ili mziki wako uwe mkali. Hivyo. Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wako vizuri sasa hivi, umetoka nao, sio umetoka nao, lakini walikuunga mkono. Kwa mfano akina Alikiba kipindi kile. Walitoka baada ya wewe kutoka, baada ya miaka kadhaa wakatoka wale. Yule mtu bado yupo hadi leo na anasumbua vizazi vya leo. Unamwambiaje Alikiba? Alikiba mwenyewe sasa hivi anajiita King Kiba.
In short, mi sitaki kumzungumzia mtu. Mi na EP yangu utaisikia inaitwa Sauti Moja. Itatoka soon. Ni kosa kuongelea hili swala. Lakini kwa sababu umenioji na wewe na kwa heshima ndugu mtangazaji. Kuna kitu kinaitwa Sauti Moja. Utanikubali Juma Kasim.
Lini tunaifanya hiyo brother?
Soon as possible.
Soon as possible.
Yeah.
Na wapi unategemea kuizindulia hiyo?
Hiyo ni mipango yangu. Nikikwambia mipango utavuruga mipango. Wewe tulia, kuwa mpole kama puto la shilingi 30.
Ina hiti ngapi ndani yake?
Tulia, kuwa mpole.
Hamna brother, kidogo tu yani.
Ninachotaka ufurahi. Nikikwambia sasa hivi tena ushavujisha tena. Mashabiki wanataka ila wana kiu. Lakini nikikwambia wewe tayari itakuwa imeingia kwenye nani? Kwenye mitandao tena mieyusho. Hii inatosha. Wasubiri uone mimi ninachokifanya.
Kwa hiyo Juma Nature wa zamani na wa sasa watakuwa wawili tofauti, au ni yule yule amekuja kuongeza tu makali?
Kiroboto ni yule yule baba.
Kiroboto yuko pale pale, asikudanganye mtu yote. Yani kwenye system ya music, labda mpira, lakini kwenye system ya music au mwezi Juma baba, fanya unachotaka. Tayari watu iko kwenye kichwa Juma ni nani.
Na hizi ngoma tutegemee kuona mikono ya kina Majani na Master J.
Yeah, of course. Kwa sababu wao ndo career, wanaitwa career. Ndo watu ambao wamesababisha hata Juma mwenyewe akawa common. Ushanielewa? Eh. Utarajia mengi tu, acha na hayo mengi sana utatarajia, utafurahi. Na mimi lengo langu watu wote wafurahi.
Wana Bongo Music.
Yeah.
Sawa, tutafurahi sana kwa sababu we tunakuamini, yani kazi zako nyingi ukizifanya huwa tunaziamini kwa sababu umefanya vitu vidogo, vitu vingi sana. Kipindiko si tuko wadogo lakini tunamjua Juma Nature na nini. Mimi nataka uniambie kwamba zamani kulikuwa na ugumu gani kufanya show mikoani kipindiko masuala ya ana digitali hayajaingia. Juma Nature unajulikana tunapo record, lakini unavyoenda kufanya interview mbele watu hawakujui. Kulikuwa na ugumu gani hasa mpaka kujaza ukumbi?
Ah, ugumu ulikuwepo kwa sababu gani? Unajua kwenye writing, kwenye kuandika, nitakiwa kwanza shule. Alafu cha pili uangalie ulifundishwa nini shuleni. Alafu uandike nini ambacho watu watakijua kichwani. Mimi nilizingatia. Sababu kuna wakati nilikuwa nakaa peke yangu na naandika. Alafu nikitoka hapo naenda kuwasikiliza watu naongea nini. Nimeandika, sijatoka hapo. Lakini naenda kwa wana. Oya wanangu vipi? Wanashindana kuimba nini? Na mimi nipo. Alafu siwafuatishi wanachokiongea. Alafu ukishaongea na wanangu wazee, naomba niimbe kidogo. Napewa nafasi mzee baba. Piga.